Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Leo hebu tuone kwa habari ya kutunza Edeni au bustani yako. Kitabu cha andiko letu liko pale pale kwa kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Bwana Mungu akamchukua huyo mtu akamtoa akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Last session tuliona kwa undani kwa habari ya kulima. Mtu anawezaje kuwa analima yeye kama wakili kwenye lile eneo ambalo amewekwa. Na tuliona njia kadhaa kwamba kulima ni kuzalisha kitu kipya cha thamani ambacho hakikuwahi kuwepo, au kulima pia ni kuongeza ubora kwa vile vitu ambavyo ulivikuta bustanini, na kulima ni kutumika au kumtumikia mtu mwingine, taasisi au serikali, vyovyote. Tuliona kulima kwa upana huo. Leo tunaona huyu mtu aliwekwa kwa ajili ya kutunza. Na kwa nini kitunzwe? Kitu ambacho kinatunzwa ni ili kiendelee kuwepo. Kitu chochote kinachokosa matunzo hakiwezi kuwa na muda mrefu, hakiwezi kudumu. Wakasema mwanamke anapendeza pale tu anapotunzwa. Sasa sijajua kama na yeye ni bustani, sijui, lakini inawezekana ina ukweli ndani yake, kwa sababu ukiangalia mwanamke ambaye anatunzwa vizuri na yule ambaye hatunzwi ni bustani mbili tofauti. Kuna mawakili wawili wamesimama ambao wana utofauti. Lakini forget about women, ninaongelea kwa habari ya Edeni, kwa habari ya bustani, kwa habari ya kazi unayofanya ambayo Mungu amekutuma uje uiwakilishe. Hiyo inapaswa kutunzwa ili iweze kuzaa zaidi. Yesu akaongea katika kwa habari ya tawi lile lizaalo, hilo hulisafisha ili liendelee kuzaa. Lile lisilozaa linakatwa na kutupwa motoni. Kule kusafisha ili liendelee kuzaa, hiyo ndio namna ambayo Mungu anataka tutunze. Tutunze ule uwakili wetu, tutunze zile amana au dhamana ambazo zimewekwa kwetu tuziwakilishe. Mtu mmoja akasema usicheze na kazi, that means tunza kazi. Afu anasema cheza na mshahara, ina maana yake unacheza na matokeo. Mungu akija kukureward akikwambia vema mtumwa mwema, ukifika kule kacheze. That's it, na ngoja nichukulie on that side. Lakini sisi tunafanyaje ili kutunza kwenye kitu ambacho tumepewa kutunza? Vitu vya kawaida kabisa, mfano mazingira, tunatunza uasili kwa sababu uasili unamtunza mwanadamu. Ni sehemu yetu, japo sasa hivi imekuwa ni sehemu ya serikali, sehemu ya wanaoendesha administrators kusimama kwa ajili ya kutetea uhai wa viumbe hai wengine, lakini hilo ulikuwa ni wajibu wa wakili anayetunza. Lakini pia tunaweza kutunza kwa kuongeza uzuri wa uumbaji. Ndio maana nilitangulia kusema kwamba yule mtu Adam kuwekwa kwenye bustani hakukumaanisha ile bustani ilikuwa empty, kwamba haikuwa na chochote, yeye ndo anatakiwa kutokeza vitu vyote. Ilikuwa ina vitu, kama ilikuwa ina miche, ina miti, ina mboga au ina maua, vyovyote ilivyokuwa navyo, lakini alitakiwa kuongeza ubora. Kwenye Biblia, kitabu cha Mathayo sura ya 6, Yesu anavyoongelea kwa habari ya kutojisumbukia kwa namna yoyote, alisema kwamba huyu Sulemani ambaye tunamjua kwamba amekuwa mfalme, aliishi kifahari sana, anasema hakuwahi kuvikwa mavazi ya thamani kama maua ya kondeni. Imagine. Kwa anasema okay, haya maua ya kondeni ambayo yanatupa picha ya Mungu anaweza nini, na sisi tunasimama kama mawakili wake, tunaweza tukaboresha kwa namna ya kuyachukua na kuyapeleka sehemu ambazo zinaweza zikapamba na zikaleta maana zaidi katika mazingira tunayoishi kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kwa ajili ya kufanya wakili wetu mwaminifu. No wonder watu huwa wanachukua maua ya porini, watu wanachukua maua ya porini na wanayapeleka nyumbani. Kwenye kutunza kunachukua mtu ambaye ana mwendelezo katika kufanya kitu kile kile, kutokeza matokeo yale yale au bora zaidi. Kwenye kutunza kunachukua mtu ambaye Amejizatiti kwamba hapa nitapatunza hadi patoe yale matokeo ambayo Mungu alitarajia niyapate kwenye huku kulima kwangu. Hakuna mtu ambaye sio mtunzaji ambaye anaweza akatokeza kitu ambacho ni kipya. Mtu ambaye ni mtunzaji ni mtu mwenye akili ya kichungaji. Anakuwa anatunza akijua kuna siku nitakuwa na uhitaji. Hawi na akili ya mwindaji kwamba nimepata leo, kesho nitatoka na kuwinda tena. Mungu anatutaka sisi kama mawakili wake tuwe watunzaji. Tunalima bustani zetu na kutunza. Na huo ndio uwakili mwaminifu. Ninaitwa mwanafunzi na mwalimu Furahayao. Shalom in Christ. Dakika.